Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa katika kuelekea siku ya kimataifa ya kutokomeza ukatili wa kingono kwenye maeneo ya mizozo tarehe 19 ya mwezi huu wa Julai. Leo tuko nchini DRC kumsikiliza mmoja wa wanufaika wa ufadhili wa mfuko wa Umoja wa Mataifa kusaidia waathirika wa ukatili huo.
Mungu ababariki sana kukazi mko munafanya na muendelee tu kuendelea kusaidia watu.
Na katika kujifunza Kiswahili leo tutapata ufafanuzi wa maana ya methali njia panda zilimshinda fisi. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 16 mwezi Juni mwaka 2022, siku ya kimataifa ya utumaji wa fedha kwa familia. Mimi ni Arnold Kayanda, na kwa ilivyo ada ya kila Alhamisi ni mada kwa kina, na leo tutaelekea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kumsikiliza mmoja wa wanufaika wa miradi inayofadhiliwa na mfuko wa Umoja wa Mataifa wa kuwasaidia waathirika wa unyanyasaji wa kijinsia na kingono. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Grace Kaneiya.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO limesema bara la Afrika linaimarisha kasi ya utoaji wa chanjo dhidi ya COVID-19 miongoni mwa watu walio hatarini zaidi, na dalili zinaonyesha mwelekeo ni mzuri. Taarifa ya WHO kanda ya Afrika iliyotolewa leo huko Brazzaville nchini Jamhuri ya Kongo imesema takriban 50% ya wahudumu wa afya na watu wenye umri wa zaidi ya miaka 60 katika nchi zinazotoa taarifa zake WHO tayari wamepatiwa chanjo zote. Ni nchi mbili tu Afrika, Mauritius na Seychelles, ambazo zimepatia chanjo ya COVID-19 70% ya wananchi wake wote, huku Rwanda ikitarajiwa kufikia kiwango hicho mwishoni mwa mwezi huu. Wafanyakazi wa majumbani, licha ya umuhimu wa mchango wao katika jamii wa kutoa huduma ya malezi kwa familia na kaya kwa ujumla, bado wanasalia kutothaminiwa, limesema shirika la Umoja wa Mataifa la kazi duniani ILO. Kupitia ripoti yake iliyotolewa leo kuhusu kuhakikisha hifadhi ya jamii inafanya kazi pia kwa wafanyakazi wa majumbani, ILO inasema ni 6% tu ya wahudumu wa majumbani duniani kote ndio wanapata huduma ya hifadhi ya jamii, na hivyo kuacha zaidi ya 94% wakiwa hawana huduma za tiba, ajira, ajali kazini, likizo ya uzazi na marupurupu mengine kwa familia. Na kufuatia wito wa wataalamu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu wa kutaka Tanzania isitishe zoezi la kile kinachodaiwa kuwa kumega ardhi ya asili ya Wamasai huko Loliondo mkoani Arusha, naibu mwakilishi wa kudumu wa Tanzania kwenye ofisi ya Umoja wa Mataifa huko Geneva, Uswisi, Balozi Hoyce Temu amesema kumega eneo hilo kumefanyika baada ya mashauriano na kwamba waliodai kushambuliwa hawajajitokeza.
Serikali imeitisha wale wanaodai walivamiwa ama kuumizwa kujitokeza na kuacha sheria ichukue mkondo wake, lakini hadi sasa hakuna aliyejitokeza na wananchi wa Loliondo wanaendelea na maisha yao kawaida na kwa amani kabisa.
Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Grace Kaneiya kwa kutuletea habari kwa ufupi, na hapo baadaye ni kujifunza Kiswahili na tutasikia methali isemayo njia panda ilimshinda fisi. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina ambayo inamulika mradi wa kunufaisha manusura wa ukatili wa kingono, ikiwa ni katika kuelekea siku ya kimataifa ya kutokomeza ukatili wa kingono kwenye maeneo ya mizozo tarehe 19 mwezi huu wa Juni. Na tunakwenda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambako Umoja wa Mataifa umekuwa ukiendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali kupitia ufadhili wa mfuko wa kuwasaidia waathirika wa ukatili wa kijinsia na kingono SEA ulioanzishwa na Umoja wa Mataifa mwaka 2016.
Baadhi ya wanawake nchini humo tayari wamenufaika na miradi mbalimbali iliyoanzishwa na mfuko huo. Mmoja wa wanufaika ni Masika Kasereka kutoka Bukavu, ambao ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Yeye ameanza kuona mwanga katika maisha yake ambayo awali yalikuwa yamegubikwa na kiza kizito. Alikuwa kahaba tangu akiwa mdogo, hapa akitumia neno kimbaraga, na anaeleza namna alivyosaidiwa na shirika la Kavumu chini ya Mama Zawadi Bagaya, ambaye anapata ufadhili kupitia mfuko huo wa Umoja wa Mataifa. Amewasaidia wanawake kupata ujuzi mbalimbali ikiwemo ushonaji wa nguo au kutura na pia kutengeneza batiki akitumia neno tantileri. Kwako Mama Masika.
Naitwa kwa jina Masika Bora Masika Kasereka Rebeka. Naishi Kavumu Businde. Nilianza maisha mbaya sana, niko yatima, sikukuwa na baba wala sikukuwa na mama. Nilianza kazi ya kimbaraga niko mtoto mdogo sana. Lakini Mungu akakuwa nisaidia mkuzalangu hawa watoto wawili. Mama akakuwa niita akasema gizi niache ile kazi, haiko kazi ya mzuri. Kisha njo akatuita tuanze alfabe. Tukaanza alfabetisation, tukaanza jua andika, tukaanza yua gizi mtu ateza yua unganisha nani jina yake kuingine itoke amo jina ya mzuri. Nikajua andika jina yangu, nikayua soma kidogo ya Kiswahili, kisha njo akatuambia gizi atatutia mkukutiri. Akatutia ku Monisco, Monisco akatulombea msaada kule, akatutia kusiame, Siame akatulombea msaada kule, bakasema batatukamata en charge. Dieu merci, bakatukamata, bakatufanzia kukutire, bakatupatia kila mtu mashini, tukaanza kwa najifunza mule. Mwanzo tulianzaka migulu inakuwa nguvu kuanza kwanza pedale. Sasa tulimaliza ile nani ya alfabe, tukaanza pedale sasa. Tunaanza pedale, tunaanza pedale. Nyuma ile pedale tukakuwa jua pedale, tukaanza sasa kuanza kamata makartasi, mapapie, tunatia kwa mashini, banatuambia tuanze fanya malinye, tunaanza fanya ile mamistari yote nakuya kubusawa. Sasa tuliyua pale bakaanza tuambia tuanze shona sa manguo. Tukaanza jifunza kushona manguo. Mungu akasaidia tukamaliza miezi 6 tukajua shona manguo, tukaanza kuwa na shona. Mungu akasaidia tena bakatupatia mashini, kila mtu na yake mashini. Nikabeba mashini yangu kwangu kunyumba. Maisha yangu ilikuwa ya mubaya sana, ilikuwa kama kuzaraulika. Lakini tangu nipate ile mashini, nikakamata ile mashini sa vile babangu, nikaikamata sa vile mamangu, nikakamata sa vile njo bwana mweniko naye. Ikanisaidia, nikaanza zunguruka kwa bajirani, nikaanza ambia bajirani gizi mimi naanza yua shona. Nikifika kwenye rafiki ko mimi namwambia mimi nayua shona. Mwenye atapata kanguo anakaniletea, mimi namshonea. Mwatapata kanguo ananiletea, mimi namshonea. Nikaanza ona kazi inaanza endelea mzuri, kazi kaendelea mzuri. Kisha nikaanza ona mimi naanza somesha batoto, abakuwaka hata nasoma. Nikaona mimi naanza somesha batoto, nikaona na mimi naanza pata kama mafuta kakupagala, nikaona mimi naanza changer kanguo, sikukuwaka na manguo, kama nikivala nguo na mimi nalomba, kama nikivala kakiato na mimi nalomba. Lakini Mungu akanisaidia kwa ile kazi ya mikono, nikaanza kwa napata kakikwembe na mie mimi nashona, mimi navala mzuri, maisha kabadirika. Nyuma pale maisha inabadilika na niko tu na kale kamashini, manguo zangu zote zenye balikuwa niletea, mwenye ananiletea nguo mimi namshonea na nipatia makuta. Na mie batoto yangu banavala kiatu mzuri, banavala kanguo ka mzuri, tunakula kachakula ka mzuri, hakuna siku tena mimi nalalaka njala kupitia ile mashini. Nikakuwa sikia tena gizi mama naniita aseme uko na lazima ya kujifunza nani tenteleri. Nikasema ndiyo mama, ile kujifunza tenteleri niko nao lazima juu ndeza kwa sikupata nguo mkartie, lakini ndapata ile kiusa yangu na mimi naishona, mimi nashona hata ensemble na mimi naiuzisha na inanipatia tu franc. Mama kaniita, nikaenda tena mtenteleri, nikafika pale tukaanza jifunza tenteleri, bakatufundisha gizi muti njo inatoka kama koto, kisha bakatufundisha gizi ile koto njo inatengeneza kanguo, bakatuonesha gizi ile koto ite ni ya mweupe kisha inatoka amo nguo ya mzuri kuitia mashini, kisha banatuambia tisi koto sasa ya mzuri ya mweupe tuteza kamata vifaa ya kuichanga pamoja, kisha tunaipiga inatoka amo kikwembe ya kiusi. Bakatuletea kwanza bimoya, Tukabipima kwanza ese, tukatosha bikwembe ya mzuri sana, na vile bikwembe vyote biko mu biro yetu, na njo mwe vile bikwembe vyote biko vya mingi sana. Nikashukuru Mungu kuona gizi mimi nayua tena kujifunza ile tenteleri. Nikashukuru Mungu gizi mimi nayua kazi mbili ya mikono, ndeza kwa sikushona ndapiga kiusa na inanisaidia ndenda na irode fasi na bananiuzia na sitalala njala. Maisha yangu mpaka pale kabadirika tu sana. Mimi naanza kasukiwa sasa, mimi najisikia, mimi navala mzuri sasa, mimi najisikia mafuta yenye mimi napenda jo mimi naanza kava, mimi naanza jipagala na batoto yangu abazaraulikake mwa hii quartier. Hakuna mwenye ataweza zaraulisha batoto yangu na niko na kazi ya mikono. Ndio mimi nashukuru sana MONUSCO mwenye alitusaidia kutupatia ile mashini na katusaidia kutuonesha gizi ya kutupatia mwalimu gizi ya kupata kujua gizi tuteza tengeneza bikwembe. Mimi nashukuru Siame mwenye alituunga mkono kufanya vile vyote. Nashukuru Mama Zawadi mwenye anendaka nazunguruka sana juu ya kutafuta wale bakosefu, juu ya kutafuta benye bajiweze. Surtout Mama Zawadi, Mungu amubariki juu hangi kuwa yeye kama misiko leo gizi niko. Kupitia yeye njo maana na mimi nakuwa mwanamke mbanamuke, njo maana sitemewe tena mate, njo maana sizaraulike. Mungu ababariki sana kwa maisha niko nayo leo. Ile makuta yangu nikishona, mimi nafaaka mwenye alinipatia libaya. Kama mimi nashonea 5000 francs au 10000 francs, mimi nakulaka kidogo, mimi naweka na mkese kidogo. Kupitia ile mashini njo inanisaidia kupata hii nyumba hivi gizi mnaiona hapa. Hii nyumba ilikuwa ilishakuwa ya kidogo sana, kwa mfupi yote iko naishia mubudongo juu ya kukosa mwaegizi ya kuijenga. Lakini kupitia ile mashini na kupitia kakese kenye mimi nafanyaka, nikikula kidogo mimi naweka kidogo mkese yangu. Sasa nilikiangalia mkese nikakia kutana, mimi napata ya ku renouveler hii manjanja yangu, nikauza hii manjanja mpya, nikatupa vile vya zamani, nikauza hivi vimambao vyenye vinazunguruka kwa hii nyumba. Haiyayala, lakini mimi najua itayala tu. Mungu ababariki sana. Kupitia ile mashini leo hii aka kasima tu kenye uko naona humu, mimi najikazaka nikipata kasaki kamoe kwenye misiatia mimi natia. Humu chini mwa hii mlango hamuna sima, lakini mimi najua ndaitia tu. Hii ampli yenye iko hapa kupitia ile mashini njo nilipata hii ampli, nikaiuza kupitia bule bumakuta bwangu budogo budogo. Nikaendaka nikauza na hii ekra, inaharibika hii ekra ililungulaka. Lakini nikaiuza tu, nikasema nitie tu munyumba, nikwe itengenezesha watoto yangu wakwe banaiangalie. Maana mimi siwezi lala njala, mimi siwezi kosa kanguo ka kuvala, na niko na kazi ya mikono. Mungu ababariki sana kukazi ya mko mnafanya, na muendelee tu kuendelea kusaidia watu.
Asante sana Masika kwa kushukuru na kila laheri katika kazi zako. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili. Mchambuzi wetu ni Josephat Gitonga ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi nchini Kenya kwenye kitivo cha tafsiri na ukalimani. Anatufafanulia methali njia panda ilimshinda fisi.
Njia panda ilimshinda fisi. Njia panda ni mahali ambapo njia moja huachana na kuwa njia mbili tofauti, na hakuna mnyama au binadamu anayeweza kupitia njia mbili kwa wakati mmoja. Ila fisi alijaribu, lakini akaangamia. Funzo la methali hii ni kwamba tutilie maanani jambo moja ambalo tumelishika na tuachane na mengine ambayo hatuyawezi. Tung'amue lile ambalo linahitaji makini yetu na tulitilie bidii na kufuatana nalo hadi mwisho, na tuachane na mengine ambayo yanatupotezea wakati na yatatuangamiza tusitimize lengo letu, kwa sababu mwang'ata mbili moja humponyoka. Asante sana.
Shukrani sana Josephat Gitonga kwa elimu hiyo. Nami basi sina budi kufunga pazia la HabarizaUN hii leo hadi wiki ijayo, lakini kumbuka tutaendelea kuchapisha video kila siku kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN, na pia katika Twitter HabarizaUN vile vile, na pia kwenye wavuti wetu news.un.org/sw. Tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu, tufuate pia kwenye Twitter, usikose habari moto moto kutoka Umoja wa Mataifa. Kwa niaba ya watu walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda, ninakutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.